Habari ambazo zina trendi sasa hivi ni kuhusiana na dada yako Esma bwana, amepigwa tukio, sijui umeliona.
Kafanya Esma.
Bwana Esma ameposti kwenye Instagram yake aliyekuwa mume wake kama anapigana mabusu na mwanamke mwingine kwenye gari, na ameposti kwenye Instagram yake kwa kuwatakia kila la kheri.
Esma ni dada yetu na ndio dada wa familia, na Esma anajua nini anafanya, na sisi kama mabraza wake, wanafamilia wa Esma, kwanza huwa tunamwombea dua awe na furaha.
Sasa
Kwa sisi kama makaka, mabraza wa familia, Esma akiwa na furaha yake yoyote, sisi aje tutampokea, na akiwa na furaha yake sio furaha, sisi tunamheshimu pia. Yeah, it's my sister.
kuna namna mkubwa mtakuwa kama amewakwaza pia kwa alichokifanya, kama amemvunjia heshima sana.
Sisi hajatukwaza kwa sababu kwanza ndo dada yetu mkubwa na tunamheshimu sana Esma, na anawajua watu wengi sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana familia yake, ana mji wake, ni mzazi, ana watoto wakubwa. Kwa hiyo akifanya jambo Esma akurupuki. Na timu ya Wasafi huwezi kuikwepa. Kuanzia uwekezaji, kusaidia watu, kuweka watu mjini. Mimi nasikia furaha sana nikiona wasanii wametoka wako wanasaidia watu wengine huko, sisi tunafurahi.
Sasa
Watu kama sisi tumewasaidia wasanii wengine na leo wanaimba na wasanii wengine, sisi tunafurahi sana.
sasa
Nikiwa kama mzazi, brother, nafurahi sana sana.
si ndio? Okay.
Yaani usiweke chuki, unafurahi sana.
Sasa
Yaani mfano umezaa mtoto afu mwanao yuko sehemu kafaulu, afu anawasaidia wengine, unajisikiaje?
Joseph, si ndio?
Furaha kubwa sana. Ya, nasikia furaha kubwa sana.
Hiyo nyimbo mlikuwa mnaisikiliza China ya Harmonize na Alikiba. China ilikuwa inaitwa?
Na tunasikia tunafurahi sana kwamba mmoja ya shabiki mkubwa wa WCB ni Alikiba. Maana anafuatilia sana wasanii wetu wanavyoanza wakiwa chini, tunavyowakuza, tunawapiga msasa, kuwapangia nyumba, kununua nguo, video kali, kuwapeleka mjini, kuwasapoti wakiwa wakubwa, wakitoka tu anawakimbilia anawaomba. Blaza, kolabo. Sisi tunasikia raha.
Hapa mahali ndo anaomba wasanii wa Diamond.
Sasa mkubwa. Sasa mkubwa wewe sababu yeye alipo kiburi chake. Sasa nani anaomba? Wewe sasa. Anaomba nani?
Mimi tunakusikiliza wewe sasa.
Kamwombe Ali kitu. Kaombe Ali kitu. Kaombe Ali kwa kitu. Haiwezi kukusaidia, lakini uzuri ni yeye anaomba, na akiomba anasaidiwa. Ukiimba na Harmonize ni WCB. Ukiimba na Rayvanny ni WCB. Ukiimba na Mbosso ni WCB. Kubali kataa, ile ni damu, fedha, uwekezaji wa Nasibu Abduli Platinum DD3 Mudi Bin Laden. Balaa kabisa, International Master. Ndio maana juzi msanii wa kwanza mkubwa wa kike Zuchu alivyoongea kwamba yule apewe sasa balaa kabisa ile mkubwa.
Na nimeona umepost hiyo.
Ile akili kubwa ujue. Na kwa sababu gani Zuchu kwa sababu gani? Amesoma India. Kwa kabla hajapevuka kapanda ndege. Kwa hata akili yake tofauti na mtu ambaye hajapanda ndege. Yaani ametulia vizuri sana, akaongea vizuri sana. Akaachana na yule ni mume wake, akaachana nao kwanza. Akaongea sasa kile kibiashara.
Okay.
Bro, uwekezaji wa muziki ni mkubwa sana.
Sasa.
Mimi nilikuwa naambiwa na Simba bana, inabidi hii ngoma fulani iende mjini. Tufanyeje? Tuna support. Unanunua bando, unaingia mtaani, makelele. Lakini leo hii alhamdulillah bana, Harmonize kasimama kupitia nini? Timu ya Wasafi.
Bana.
Tunashukuru sana vijana wote wa Wasafi waliokuwa
Pale Wasafi pale Harmonize anasema yeye katika video yeye amelipiwa video 9 tu. Wewe unasema mmewekeza na nini? Yeye anasema 9 tu akiwa WCB.
ka afya nyingine kakati wapi? Kakati wapi nyingine?
Yeye anasema yeye mwenyewe alikuwa anajipambania.
Sisi sikaongea pale kuhusu Sara. Sasa yule Sara sisi tulimtupia.
Okay.
Sasa kwa mtaka mkubwa tukamwambia
Kumbe Sara.
Sasa kwa mtaka mkubwa. Sasa mkubwa sana akili nyingi. Mkubwa sio Mario ujue. Unajua ukiwa gentleman usikae sehemu ukajisifia eti unaongwa. Tukamwambia kwa sababu huyu anajitafuta, msaidie sana. Mkubwa huyu huko ana vyake. Wewe ulivyokaa na mkubwa, mkubwa hajakuelewa.
Sasa.
Tukampa. Na mwingine tukampa tena ambaye huyo mtu alikuwa mtu wake Simba, tukampa tena ampeke mjini. Wewe unamjua.
Kwa hiyo mambo kama si Diamond, unajua Diamond nafsi yake nyeupe, Wasafi ni rangi nyeupe, nafsi nyeupe kanyoka sana.
Sawa.
Na ndio maana mimi mtu ambaye anaongelea kuhusu Diamond sio mimi huwa namshangaaga tu.
Kwa nini?
Ha? Hivi unajua kwamba Madale nyumba ile ya gharama Diamond kapiga chini? Unajua hicho kitu?
Ndo nanipa hiyo sasa.
Kaipiga chini nyumba yote afu kajenga nyumba mpya. Afu ana taba.
Kimya.
Nyumba ya Tandale haimuhusu urithi wala mirathi. Kapiga chini kajenga mpya. Wewe huwezi.
Ila Issa unasema Diamond kaamua kafungua nyumba kali huko Madale, kafumua nyumba kali. Harmonize anasema na nyumba 30 ujue.
Unajua kuongea ni issue wengine, vitendo ni issue wengine. Ili tukuone una fedha, ili tukuone umefanikiwa, tuone watu wako. Tuone?
Watu wangu.
Mimi ukiniangalia tu smile yangu, mwonekano wangu, visa go and return, ndege, unajua sasa huyu Issa kafanikiwa. Inawezekana usikubali, lakini mwamba huyu yuko vizuri.
Sasa.
Sasa mimi pati yangu yote 80% kuna Diamond.
Eh bana.
Acha kabisa mkuu. Na wapieni nyie, ukipata bahati ya kufanya kazi na Diamond, kama hujafanikiwa, maana yake wewe sikio la kufa. Nakwambia ukweli kabisa. Nakwambia ukweli kabisa.
Rudia kwa msisitizo hiyo.
Ukipata bahati kufanya kazi na Simba, hujafanikiwa, wewe sikio la kufa.
Nani Issa? Unazungumza hivyo kabisa wakati Diva anadai kwamba ana miezi sijui 6 sijui miezi mingapi hajalipwa mshahara wake na Diamond.
Diva ni mwandishi wa Wasafi. Diva ana management yake. Ni wajuze issue moja ya kuhusu mabosi. Tajiri, pesa ya uwekezaji na pesa ya matumizi ni vitu hivi. Tajiri anaweza mishahara asiwape, lakini ukiona tajiri anakula bata, usilalamike. Tajiri ana pesa yake ya yeye na familia yake na kuna kuenjoy. Na kuna pesa ambayo imetengwa ya management. Ile pesa je, imerudi? Je, huyo anayelalamika ameingiza bei gani?
Sasa.
Ndani ya mwaka huu imekuwaje? Kulikuwa na mapumziko gani?
Sasa.
Ofisi tumefungua lini?
Sasa.
Tumefungua ofisi nini kimekuja?
Ndio.
Kwa hiyo lazima uweze kutambua hicho kitu.
Sasa.
Na ukiwa ni mfanyakazi, hakikisha umejitoa sana. Kwa sababu hata wewe ipo siku utakuwa mkurugenzi. Kama watu hawajitoi, utalalamika tu. Kwa hiyo my sister Diva kwa engo yake ana haki ya kulalamika, lakini lazima ajiulize swali. Ameingiza nini kwa kipindi hichi sasa hivi ambacho analalamika? Before ilikuwaje? Nadhani sio news ya alivyoongea sema, oh, Diamond ana shida, mtu mzuri sana. Kwa sababu gani? Anajua hicho anakifanya. Na Diamond anaheshimu kila mtu kwa engo yake sana.
Sasa. Sahihi kabisa.
Na huwezi kufanya chochote kwenye nchi hii bila kutia platinum. Nakwambia ukweli. Uwe ni mchambuzi, uwe si mwandishi wa habari, uwe si nini. Wajua mimi ndo mtu wa kwanza wa kulaumiwa hapa Tanzania.
Kwani?
Nimeita genge la machawa.
Mwanzilishi.
Wajua mimi Diamond alivyonipa gari, mimi nilipopewa gari nikawa nafanya shughuli zangu. Sasa machawa anataka kukaa muda wote mgongoni. Haiwezekani mkubwa. Mimi nilipewa gari kwa sababu ya kazi ninazofanya.
Sahihi.
Lakini nikachimba. Baadaye ndo wakaja watu wote hao. Na mimi nataka kuwa chawa. Kwa mimi nalaumiwa sana, lakini sio kwa nia mbaya. Mimi nilikuwa nawaambia watu unaweza kumsupport mtu ambaye anakusaidia.
Sahihi.
Usikae Messi Ronaldo hata hawakujui.
Sasa.
Mimi siwezi kukaa Messi Ronaldo hawanijui. Platinum Simba nikimsupport na okota simu. Na ninasaidiwa.
Sasa.
Na wanangu wanasaidiwa. Napata ada, si wanasaidiwa. Mimi leo mambo ya kistaki narudi hapa Tanzania. Na hakikisha Mtanzania yote usiwe na shughuli moja. Utaumia sana.
Sasa.
Kuwa na shughuli nyingi nyingi. Mimi ni KFK Motors, Mila Mpadi Electronic, MJM International hapa nimevaa. Mimi ni mambo ya cargo, Apex Cargo. Mimi ni mtu ambaye niko Shamu Africa, China pale. Kote huku nachukua hela ujue. Kwa na kazi nyingi nyingi. Kwa ukini nimechomoka.
Sasa.
Lakini mimi mpaka leo bado ni ISSA Azam. Why ISSA Azam? Mimi ni super brand wa Azam. Ile Azam tukuitaja tu muda wote Azam. Natangaza Azam.
Si ndio?
Na ninaokota kwa Yusuf Bakhresa. Kwa sababu gani?
Sawa sawa.
Ananikubali. Kwa tuko sehemu nyingi tunachukua chukua hela.
Umevuka Isa.
Hata wewe hizi kazi unafanya.
Kuwa na vitu vingi, kuwa na bodaboda, kuwa na sehemu ya viwanja, kuwa na sehemu ya mantilia, yani kuwa na vitu vingi.
Sawa.
She hawezi kuwa mtu wa ganji.
Sahihi mzee.
Nakwambia ukweli kabisa.
Nakuelewa sana sasa.
One love sana.
Isa, umeona post ya Marioo amesema kwamba ameachia tangu aachie EP yake, amewaambia wasanii wengine waingie studio kama kwamba hamna ngoma ambayo imetoka, na amesema ile EP yake bwana, hata kizazi cha Amara na familia yake kitakuja isikilize kama ni EP kali sana. Nikilinganisha hapa katikati wasanii waliotoa ngoma Harmonize, Alikiba, Mbosso na wasanii wengine wa hip hop kina Joe Makini, nani, Harmonize tena Young Lunya. EP ya Marioo.
Of course EP ya Mbosso ya Marioo nzuri na ana haki kujibrandi kama yeye, na hiyo ndio kazi ya msanii.
Ya Marioo.
Lazima Marioo ajibrandi afike hapo atakapofika. Na sisi sasa hivi tunataka wasanii wawe wengi. Mbosso aende, Marioo aende, Harmonize aende, Alikiba aende, Rayvanny aende. At least kidogo afike level ya mkubwa Diamond. Kidogo afike.
Hata Ali hajafika.
Eh?
Hata Alikiba hajafika.
Unasema?
Alikiba hajafika.
Eh?
King Kiba.
Unasema?
Kwenye level za Diamond Alikiba?
Angalia watu wa karibu yake. Wajua shida kushindwa kuelewa.